Rafiki yangu.
Kama rafiki wakati your mother is suffering kwa slums huko.
Hapana, mama ni upande wa mama ni mambo yenye nimeshashughulikia tayari. Ni vile sijawaonyesha.
Rashidi, Rashidi, hata usinipandishe, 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 usinipandishe hasira Rashid.
Aki mama, acha hasira, acha hasira mama, tafadhali, tafadhali mama, acha hasira tafadhali. Mama acha tafadhali, mama acha hasira tafadhali. Mama, unajua
Sasa hizo ni vitu gani ananiambia huyu mtoto?
acha hasira tafadhali mama.
Hizo ni vitu gani ananiambia?
Tafadhali wacha hasira tuweze kuelewana. Leo wanangu nguvu wanangu badi wote wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu unanifanya najihisi mtamu. By the way, niko hapa na mamake Rashid. Mamake Rashid kwa kweli ni mtu ambaye ni mwanamke mzuri, ni mama mzuri kwa kweli na mambo mengi sana yamehappen na yeye mwenyewe sidhani kama yuko sawa because mamake Rashid sasa hivi aliponipigia simu alipiga akilia sana, akilia machozi kabisa. Nikamuuliza mama, kwani kuna nini? Akaniambia kuna vitu vingi vimehappen na yeye ameona kabisa Stella amepewa nyumba, yeye mwenyewe maisha ndo haya anayaishi, akanda hivyo, ana vitu vingi sana vinakujia akilini. Kando na hivyo Rashid amepeleka Stella wapi? Mombasani, wale kwa ameenjoy vizuri, sio kesi, lakini pia mamake kuna vitu vingi sana viko moyoni na angetamani sana kuzungumzia. Na aliponitafuta mimi nikasema mbona fresh tu because unajua yeye akaniambia anataka kuja uongee na Rashid mwenyewe because tangia Rashid atoke muda umekaa sana bila yeye kuongea na mtoto wake, kitu ambacho kwa kweli pia kimemshangaza. Ameshangaa tena yale mambo yamejirudia because amempromise nyumba, bado nyumba yenyewe nadhani hajaiona. Kando na hivyo, Rashid ametumia pesa mingi sana kwa vitu visivyo vya maana, kwa watu ambao wasio mjali na wasiomdhamini kwa njia moja ama nyingine. So mamake anashangaa inakuwaje. Anyway, sitaki nile maneno mengi sana because unajua pia nitakuwa kama ni mchochezi, kama nakuwa mchochezi, mama pia anafaa azungumze kilicho moyoni mwake na kiini gani, haseme kiini gani ambacho kimefanya tumefika huku leo tuweze kupiga story tuone mambo inakuwaje. Mambo vipi mamake Rashid? Uko fresh barida mama?
Salama kabisa. Niko fresh, nashukuru.
Hata mimi niko poa. Mama uliniambia umenitafuta kwa kweli, ukaniambia vitu vingi sana umeona pale mtandaoni na vimekushangaza kwa kweli. Yeah, so mimi uliponitafuta ukaniambia kuna vitu ambavyo unatamani kuzungumza na mimi. Na mimi nikakwambia mama, sio vizuri uje uniambie mwenyewe. Pia kuna mimi pia na familia yangu ambayo inanifuatilia zaidi ambayo ni Lamonike TV family. Yo, so hebu niambie kitu gani ambacho labda ungetamani kuzungumza na mimi.
Kusema kweli Lamo, mimi niko na hasira sana kwa sababu you remember the last time tulikuwa na Rashid, vile tuliongea na akani promise ya kwamba mambo itabadilika, na Rashid tukaona ya kwamba kuna vitu ambazo hazikuwa zinafanyika vizuri, ni kama kuna vitu mbaya alikuwa amefanyiwa, na tuka agree ya kwamba tutaenda hadi aombewe, si ni kweli? Sasa mimi kuna vitu nimekuwa nikiona kwa mtandao ambazo zinafanyika ya kwamba Rashid alipatia Stella nyumba, hata wameenda Mombasa. Mimi hata hivi unavyoniona hapa niko na hasira sana. Kusema tu kweli niko na hasira Lamo. Hadi sijui hata huyu kijana sijui hata ni disown. Unajua hata mtu huzaa mtoto na anakufa. Kwa sababu zile vitu huyu kijana ananifanyia kusema tu kweli ni za madharau. Mimi naweza ita madharau. Wakati tulikuwa na wewe hapa uliona hadi akinifukuza kwa nyumba, ananisukuma nitoke nje. Hivi sasa nasikia amepatia Stella hii nyumba, mimi nikiendelea kuteseka. Kwani huyu mtoto jamani, nilikuwa ninamzaa wa nini? Nilikuwa nazaa mtoto anisaidie ama aniongezee machungu kwa hii dunia, aniongezee tu kuteseka, mateso? Kwa sababu hata afadhali wakati Rashid alikuwa out of my sight, wakati alikuwa majuu, sikuwa nakumbuka hata niko na sikuwa yani na matarajio ya kwamba mtoto wangu aliendelea vizuri hivyo, lakini saa hii ako hapa, ninasikia ako na majumba mzuri, na ni kweli nimekuja nikaiona, lakini hata hajali mimi vile ninaishi, hajali kabisa. Amepatia hadi huyu Stella hii nyumba. Lamo, hata wewe kama ni wewe unaweza fanya nini? Unaweza sikia aje? Kusema niko na hasira sana. As we speak, mimi niko na hasira sana. Juzi nikasikia amepeleka hadi Stella Mombasani, mimi nikiendelea kuteseka Lamo.
For real, the way mom anazungumza is so heartbreaking na pia inanifanya nijihisi kuwa kweli Rashid afanye kitu kizuri. Kando na hivyo sitaki nimtetee sana because unajua pia Rashid pia amekuwa akizungumzia sana akisema ana mpango mzuri na mamake mzazi. Lakini pia mimi the thing is mimi nataka Rashid azungumze kilicho moyoni mwake, aambie mamake. Najua pia sio vizuri kila wakati tunazungumza the same same thing na kwa kama tunajirudia, na mimi mwenyewe sitafurahia.
Lamo, tumekuwa tukijirudia, tumekuwa tukirepeat the same thing. Anytime tukipatana na Rashid anasema ako na mpango mzuri. Huu mpango ni mpaka lini? Mimi naendelea kuzeeka Lamo, miaka inaendelea. Kwani kama ni kuishi vizuri nitaishi nikiwa mzee ama ni kama niko kwa kaburi?
Nitaishi vizuri lini?
We, ma'am, the only thing I'll advise you, tuende tuongee na Rashid kama yupo, but I think yupo because there is a time nilimpigia nikamuuliza.
Sijui hata kama niko na nguvu ya kuonana na huyo mtoto Lamo, lakini wacha tu niende nisikie kwa nini aliamua kufanya hivyo. Sijui.
Wacha tu nisikie tafadhali. Mama, usiwe na hasira sana because of course najua hasira zipo lakini
Niko na hasira hata nikiona hii nyumba nasikia hata kama naweza ita tractor ikuje ipitie ibomoe. Si afadhali hata ikae kama haiko, isikue kuliko niendelee kuteseka na hii nyumba iko na mimi naendelea.
Niaje kaka?
Wa kaka.
Mambo fresh barida.
Mambo fresh barida kaka.
Si huko unajua ni nyumbani kwangu pia.
Kama kawaida usikuwe na pressure bro.
Haya brother, can you open for me my brother?
I'm coming bro.
Okay, fine my brother, I'm waiting for you here on the game my brother.
Okay, just a moment. I'm coming.
Thank you my brother.
Okay.
Jamani mpaka Rashid anafanya anaanza kuzungumza kizungu ja.
Nasikia yeye hana pressure. Yeye maisha kwake ni London. Wakati mimi naendelea kutesekea huko kwa kijiji. Yeye ako tu sawa hadi yani Lamo hata sina nguvu ya kuongea mimi. Sijui niseme nini.
We. Anyway, let's wait for him. Tuone vile itakuwa because unajua furaha yangu ni kuhakikisha kuwa kila kitu kiko sawa. Mimi furaha yangu ni kuhakikisha kuwa kila kitu kiko sawa. Ma'am, usiwe na wasiwasi, kila kitu kitakuwa sawa.
Wacha akuje nimsikie vile ako na nini ya kusema.
Yeah, what's up nigga?
What's up nigga? Inakuaje bro? Unashtuka nini bro?
Nashtuka nini?
Barama.
Habari ya mama sio mzuri hata kidogo.
Tunaweza ingia ndani tuongee.
Karibu. Na unajifanyangaje saa zingine?
Bro, siko ubaya. Sasa unajua mimi sina shida. Sasa unajua wewe ndio unafaa upange mama hivi mambo yako sawa.
Sinafaa ni mpange, lakini nilikwambia lazima notify akikuja.
Sasa bro. Bro, hebu tuingie kwanza tuongee na mzazi. Unajua mzazi pia ni mtu wa muhimu sana. Usiwe unarusha rusha mzazi kama gunia bro.
Na sasa unajua ni hiyo ninakubali, lakini sasa lazima uniambie ujue nijue vile kuko.
Siko ubaya, siko ubaya.
Uambiwe nini? Uambiwe nini?
Sasa huyu la
Lama akwambie nini? Akwambie nini? Mimi ndio nimetafuta Lamo. Kama uko na swali la kuuliza, niulize mimi, usiulize Lamo.
karibu kwanza, karibu kiti.
Asante.
Namna
Siko ubaya bro, lakini sasa unajua pia sasa unajua mam anatamani sana kukuuliza maswali.
sasa maswali si unajua tu mama lazima nimpange, hiyo ni kitu inaeleweka tu lazima.
Mama umupange aje? Wewe tangu ile siku tulionana, tangu ile siku Lamo alikutafuta from day one.
Rashid, unaweza keti hapa na mimi niketi hapa ndio hii sauti ishike vizuri.
Umekuwa Rashid. Sikia Lamo, tangu from day one ile, unakumbuka ile siku ya kwanza yenye nilikutafuta ukanileta kwa Rashid? Alianza kusema nini? Ako na mpango mzuri na mimi. Ako na mpango sijui wa kuninunulia nyumba. Ako na mpango sijui wa kunijengea nyumba. Na mimi nikamwambia meanwhile, kabla afanye hiyo mipango yote nataka nikuje niishi hapa. Na nilipomuuliza mambo ya Stella, aliniambia hana uhusiano wote na Stella. Unakumbuka akisema hivyo?
Na sina uhusiano wote na Stella.
Hauna uhusiano wote na Stella nani Rashid, mbona umempatia hii nyumba?
Kama kirafiki tu.
Umempatia nyumba kama nani?
Kama rafiki yangu.
Kama rafiki wakati your mother is suffering kwa slums huko.
Hapana, mama ni upande wa mama ni mambo yenye nimeshashughulikia tayari. Ni vile sijawaonyesha.
Rashid, hata
Aki mama, acha hasira, acha hasira mama, tafadhali, tafadhali mama, acha hasira tafadhali.
usinipandishe hasira Rashid.
Mama acha tafadhali, mama acha hasira tafadhali. Mama, unajua
Sasa hizo ni vitu gani ananiambia huyu mtoto?
acha hasira tafadhali mama, tafadhali acha hasira tuweze kuelewana.
Hizo ni vitu gani ananiambia?
Tuweze acha hasira.
Unakumbuka last time wakati nilikuwa hapa vile alinifanyia madharau huyu mtoto?
Acha hasira mama. Najua vile umekasirika lakini tafadhali punguza hasira tuweze kuongea, tuweze kuelewana. Hasira isaidii.
Kwa heshima yako Lamo, acha tu, acha tu. Acha nitulie kwa heshima yako.
Hasira isaidii, hasira isaidii tafadhali.
Lakini huyu mtoto hata kama ni wewe, hata kama ni wewe, hata Lamo, hata kama ni wewe, huyu mtoto akufanyie zile vitu amenifanyia. Imagine nilikwambia ile siku tulipatana mara ya kwanza, nilikwambia I sold everything. Mimi hata boma sina, hivi unaniona hivi.
Ndio maana nilikwambia vizuri sana madhe nimemsort out.
Niliuza kila kitu. Huyu kijana aweze kuishi.
Umemsota wote lakini sasa unajua si lazima umpange pia aweze kujua.
Yaani namuonyesha nishamnunulia nyumba tayari.
Iko wapi? Iko wapi? Mimi nataka kuiona. Iko wapi? Ukitaka hii shida yote iishe, Lamo, hii shida yote kuisha ni huyu mtoto anionyeshe hiyo nyumba yangu.
Nitamuonyesha.
Hapo ndio nitatulia.
Kila kitu iko na wakati wake. Nimeshapanga kila kitu, nimeshaenda nikanunua nyumba, kila kitu iko. Naenda kumuonyesha nyumba ambayo ana nyumba yake sasa.
Nataka uniambie ni lini, kama leo leo, kama ni leo twende leo.
Wakati wowote, wakati wowote.
Sawa basi Lamo, uko na time leo?
Okay, mimi sina shida, cha muhimu zaidi.
Manake nataka unipeleke, nataka twende na wewe akatuonyeshe hiyo nyumba. Amekuwa akinidanganya for long.
Na imefika mwisho sasa.
Bro, una uhakika uko na nyumba?
Nyumba iko bro. Hizo ni vitu najua, mimi siwezi nikadanganya kitu kama hicho. Nimemnunulia madhe nyumba, tena nyumba mzuri ya kifahari, si nyumba tu. Nyumba nyumba. Ile nyumba yenye unasikianga home is the best.
Kama ni kweli,
Ndio hiyo sasa.
kama ni kweli umeninunulia nyumba, mimi lazima niende nikaione leo. Leo, leo silali kama sijaiona. Kama sio hivyo hapa sitoki. Na Lamo nilikwambia last time, nilikwambia next time nitakuja hapa, nitakuja hadi na nguo zangu. Kwa sababu hapa sitoki.
Kumaanisha umekuja na nguo.
Ziko kwa gari.
Na hii nyumba nilipea Stella.
Ziko kwa gari.
Hapa ni kwa Stella, si kwangu.
Sasa mimi sitaki kujua huyo Stella wako utampeleka wapi. Kwa sababu kitu ya kwanza uliniambia Stella si mpenzi wako.
Si mpenzi wangu.
Si mpenzi wako, unampea nyumba, unampeleka Mombasa, ama unafikiria sijaona kwa mitandao? Sijaona kwa mitandao mlikuwa Mombasani huko.
Hapana, yani ni kumappreciate. Iliko
Unamuappreciate? Mbona mimi basi hata usinipeleke Mombasa? Ama mimi nikipanda ndege ninaweza jikuna? Mimi usiwezi nipeleka Mombasa, Rashid?
Madhe, tulia. Mambo iko sawa madhe. Mambo iko sawa.
Mi hakuna kutulia Lamo, hakuna kutulia, ninatulia.
Mimi nilikwambia mambo yako lazima niko
Hakuna kutulia, ninatulia mpaka nione hiyo nyumba. Hiyo hakuna kutulia, ninatulia mpaka nione hiyo nyumba. That one I promise. Hakuna kutulia, ninatulia.
sawa.
Kama sio hii nyumba leo sitoki.
Wacha nikwambie kitu moja.
Leo, tunatoka hapa tukienda kuona nyumba.
Lakini bro, nikuulize pia wewe. Unajua mam amesema huo muda wote tangia sijui mkutane na yeye haujamuongelesha. Hujaizungumza naye kuhusu chochote.
Namuongeleshanga.
Hivi ni kweli mama?
Lamo nilikwambia hadi ndugu yake ako kwa nyumba.
Huwa namuongelesha.
Ako kwa nyumba, huyu kijana ako na pesa huku, anaharibu pesa huku Mombasa wapi wapi. Ndugu yake anafaa kukua shule, ako campus.
Namuongeleshanga.
Kuna fees anafaa alipiwe.
Dakika moja tu nichukue simu.
Sawa bro.
Hello?
Sasa mama, nikuulize wewe mwenyewe huwa anakuongelesha?
Ananiongeleshanga ile tu salamu hai nini nini, nikimwambia hata sasa nilipomwambia atume pesa ndugu yake anafaa kurudi shule next week. Si shule watoto wanafaa kurudi next week. Ananiambia tu atanitumia. Hakuna hata pesa ya huyu kijana mimi nimepata. Hakuna.
So huwa mnaongea naye because uliniambia huwa muongei naye kabisa. Ilikuwaje basi huwa mnaongea naye mpaka mna?
Tangu ile siku aliconfess ya kwamba kuna vitu kina Mama Joy walikuwa wamemfanyia, naonanga tu ana saa ingine ananipigia simu salamu nini nini, lakini after salamu hakuna kitu kingine. Nikimuuliza mambo ya nyumba inaendelea aje, ananiambia tu mam, nitakupanga. Sasa nitapangwa lini Lamo?
So Rashid bro, mbona
Nilikuwa na confirm na watu wenye tayari watu wa nyumba ndio nilikuwa napigia simu. Mambo iko sawa madhe, usikuwe na pressure. Si unanijua mimi nani? Siwezi nikakuacha madhe.
Wewe sio yule Rashid mwenye nilikuwa.
Hapana, siwezi.
Wewe sio yule Rashid mtoto wangu mwenye
Unajua Lamo, ni vile vitu zangu nafanya na mpango. Sasa kwa sahi mambo nilikuwa na confirm hapo kwa simu mambo ya madhe na mambo iko fresh. Nitaenda kumuonyesha madhe nyumba yake ambayo nitamkabidhi kama nyumba, nimwachie pesa vile zile vitu ambazo zinahitajika. Alafu pia aishi kwa maisha mazuri juu anafikiria nimefocus sana kwa Stella kumliko. Nikapeleka Stella Mombasa, na yeye sijampeleka Mombasa. Nayo sio sababu hiyo. Stella ni mtu ambaye anafanya nini? Ni mtu namu appreciate tu. Lakini kwa upande wako mambo yako yuko fresh na nyumba yako iko tayari, na nitaenda nikuonyeshe mahali ambapo unafaa uishi. Utaishi maisha mazuri sana, hata nikirudi utakuwa kwa maisha mazuri.
Ni sawa, sikatai Rashid, umesema umenishughulikia mambo ya nyumba na nini nini, lakini wewe ukiangalia tu vizuri, Lamo, hata wewe ukiangalia tu vizuri, yaani huyu kijana alikuja kuappreciate watu wenye hajui hapa, si bibi yake, just a good friend. Mimi niko hapa, kwani mimi siwezi taka kuappreciatiwa nani Lamo?
Hapana, unajua tofauti yenye madhe hajaelewa ni moja. Hajaelewa ni kwa nini namu appreciate Stella. Hiyo bas, hapo ndio
na kwanza na Stella kwanza mwenyewe yuko hapa.
Hapo ndio nataka kuelewa.
Stella ameenda sokoni.
Huyo Stella ako wapi? Huyo Stella ako wapi? Nataka kumuona.
Nimemtuma sokoni. Nimemtuma kwa sokoni.
Umemtuma sokoni. Sasa Stella mnaishi na yeye kivipi hapa? Hilo ndo swali.
Kirafiki.
Ni rafiki.
Hiyo najua inanifanya mpaka natamani kucheka bro. Yaani
Hata mimi niko na hasira lakini nikisikia hivyo natamani kucheka kwa sababu yani wanaishi na Stella kama rafiki hivi, hata ashamtuma sokoni.
bro, are you serious? Maana ushamtuma sokoni kabisa kila kitu.
Niko very much serious. Stella ni mtu, hii nyumba niliweza kumkabidhi. Unajua madhe, wacha nikuelezee kitu moja ambacho haukuumeelewa hapa awali. Huyu Stella ndio ujue namtembeza, nampeleka Mombasa, mara namkabidhi nyumba, mara namfanya nini. Ni sababu moja. Stella ameweza kuokoa vitu zangu mingi sana, mali mingi sana. Uwezi ukatoka tu ukamtunuku mtu nyumba. Hauwezi toka tu huko ukaanza kumfanyia mtu hizi 1 2 3 ambapo mnafikiri ni mapenzi. Hapana, ni vitu mingi sana. Kwanza alikuwa ananilindia nyumba na akafanya nikapata vitu mingi sana.
Bro, mimi by the way, I can't be happy kama hujampatia mama yako nyumba pia.
Nitampea nyumba.
Unaelewa? Kwa sababu you promised her from the word go kwa utamjengea nyumba nzuri, kila kitu kiwe sawa. Bro, mimi si ati na side na mom, lakini the only thing I want ni wewe bro kuwe mkweli.
Bas, na ni hivyo hivyo.
Usiseme kitu kando na hivyo na kuja na change mtoto ndugu yako bado unasikia bado yuko nyumbani.
Hajarudi shule, hajarudi shule, mtoto bado
Haja.
Atarudi shule, hata ataenda boarding.
ako nyumbani, hajarudi.
Hiyo mambo
Sasa hata hujui mtoto wenyu amefika campus, wewe unasema mambo ya boarding.
Mtoto hata hana habari ndugu yake ako campus, anaongelelea mambo ya boarding hapa. Lakini Rashidi, kusema tu kweli, hata sina la kusema Lamo. Acha tu ni
Mpaka yani nyote mpaka mnacheka mnashindwa. Yani inakuaje for real?
anaongelelea mambo ya boarding.
Yani
Wewe kwa mtoto mwenye ako campus, surely ndugu yake.
Bro, mpaka unafanya mama ana hasira lakini anacheka tu jamani.
ni hivyo, lakini yote
Yaani unafanya mpaka mama anacheka ile tu wakati.
Kwa sababu hata hajali ndugu yake, hajali hata ndugu yake, afadhali afurahishe wasichana huku wenye hata hajui, lakini hajali hata ndugu yake vile anaendelea.
si hivyo. Lakini Lamo ni sawa bro.
Hajali.
Yote 9 10 ni
Ngoja kwanza bro, kwani hujui ndugu yako ako campus?
Ako how old kwanza?
Haya, ndugu yenu ako old. Siko ubaya. Mimi nasikia kucheka because unajua unaniletea bro, uko serious?
Hajui, kwa sababu Lamo nikikwambia huyu mtu tangu akuje hapa Kenya hajashughulika hadi kututembelea ajue vile tunaendelea.
wacha ufala. Najua.
Mimi tu ndio huwa nashughulika na kutafuta wewe, tunakuja kumtafuta. Hajashughulika hadi kukuja, kwa hiyo hawezi fika kwa kijiji, of course, hawezi kuja kwa slums. Ni mtu wa high class, hawezi kuja kwa alisahau mahali alitoka.
Hapana,
Bro, unajua unacheka unafikiri mazuri.
hapana, sio hivyo by the way.
Unajua mama anacheka cause anajua rohoni anaumwa sana.
Sio hivyo. Na najua.
Ana hasira.
Inaniuma Lamo.
Ni ile tu anacheka tu, yani kujicomfort, unaelewa?
Lamo, sio hivyo, lakini kila kitu iko kwa mpango. Kila kitu iko kwa mpango, na hata madhe atafurahia. Saa hii wacha, saa hii amekasirika. Lakini kutakuja nafasi inakuja hapo mbeleni, atakuja kufurahia sana. Vitu zenye nitamfanyia, vitu zenye nitafanyia bro, yani mwenyewe atakuwa hivi vile
Na kwani unangoja nini? Unangoja nini Rashidi, unangoja nini?
basi wacha nikwambie.
Unangoja kunifurahisha lini? Nikizeeka ama nikikufa?
Yani hata kesho naweza nikakwenda kukuonyesha nyumba hata kesho.
Si kesho. Hivi tukitoka hapa Lamo, nataka kwenda kuona hiyo nyumba. Kama sio hivyo sitoki hapa. Mambo ni
Haya, so Stella umesema yuko wapi? Because mama anataka kuona Stella wapige story naye waone vile watasaidiana.
Madhe na Stella unajua hawapatanangi.
Mimi na Stella hatupatanangi. Lamo, hiyo ni kweli? Mimi na
Hebu muite kwanza, mpigie simu tuweze.
Stella hatujawahi kosana. Kwanza Stella alikuwa very very ready kuniachia hii nyumba. Unakumbuka? Unakumbuka mara ya kwanza hadi Stella akisema anaweza kaa na mimi, mimi nikae naye kama mfanyikazi.
Wacha Lamo. Wacha niende nimpigie simu dakika moja basi.
Sawa, fanya hivi. Wewe mpigie tu simu bro. Mam, wewe tusubiri tuone kama atampigia simu, tuone vile itakuwa. Yeah, so cut kwanza alafu tuone vile itakuwa. Ni vizuri tumpigie simu, tuone vile itakuwa. For now, bye bye till next time. Na nyuma ya kamera by the way Mtumbadi kabisa, nizungumzia Mtumbadi ndio Travika Book. Fika kwenye Instagram yake, Twitter, TikTok, follow mambo ni yelele.